Yanga amezindua jezi, wenyewe wanakwambia ni mtoko wa taifa, mtoko ambao unaweza ukavaa hata kwenye harusi. Wewe kama shabiki unaizungumziaje jezi ya Yanga ya kimataifa?
Acha kwanza nikwambie. Kwanza mi bro, mi mwananchi.
Ndio.
Mi Yanga kindakindaki. Yaani ngoja nikwambie, sisi Waislamu tuna kauli moja wasema hivi, mkioana muoane kwa wema na mkiachana muachane kwa wema. Sasa Yanga kuna namna hawajaachana kwa wema na Sheria Ngowi. Yule alikuwa anaweza kutoa jezi kali, alikuwa anatoa jezi nzuri. Jezi zinavalika popote pale unaenda. Lakini safari hii tangu wameachana na Sheria Ngowi, jezi hazieleweki. Jezi huwezi kwenda nao sehemu yoyote. Ukivaa jezi haikutoi, wakivaa wachezaji hawatoki, ukivaa wewe shabiki haitoki. Yaani ili mradi tu wanatoa hizi nguo tu za uwanjani basi. Ndio maana unaona zina sandali, ukinunua moja unapewa ngapi?
Unapata jezi nyingine moja ofa.
Mimi nisikia ukinunua moja unapewa jezi tatu. Sasa ndugu yangu ushawahi kuona?
Jezi tatu.
Jezi moja unanunua moja unapewa mbili, inakuwa jezi tatu.
Moja kwa tatu. Eh?
Sunderland nenda Kinondoni pale.
Moja kwa tatu.
Unanunua moja unapewa nyingine tatu. Tena unachagua rangi. Kaka, sasa hizo ni jezi?
Sasa hizi zilizotoka sasa hivi ukinunua moja utapewa ngapi?
Ndio sielewi. Yaani ndo kabisa, yani bora hata ungeacha zile za mwanzo. Hizi sasa hivi ndo kabisa hamna kitu. Siwezi kutoa hela yangu mimi mfukoni.
Mwananchi, ukipewa ile jezi bure.
Mimi ni mwananchi nakwambia, siwezi kutoa hela yangu mfukoni nikanunua hizi jezi za Yanga hizi zilizotoka. At least hizo za mwanzo hizo tulikuwa tunazisema, lakini tunavaa kwa kiushabiki. Lakini hizi zingine za sasa hivi mpya. Kaka.
Mwananchi.
Hata waseme bure.
Hujauona uzi wa njano ule? Hujauona uzi wa kijani mwananchi?
Nitaupotezea brother, nitaupotezea. Sina muda nao kabisa.
Lakini semaji wa klabu yenu amesema ile jezi unaweza ukaenda nao hata harusi.
Ile ni kazi yake kaka.
Kwa yuko kazini.
Ile ni kazi yake. Yaani kazi iwe nzuri iwe mbaya, yeye yupo, yani yupo kuitetea kazi yake. Hawezi kusema. Pembeni mfuate pembeni nyuma ya kamera kama hajakucheka wewe.
Neno moja kwa viongozi wa Yanga ambao wanahusika na kwenye swala la jezi, walimaliza mkataba na Sheria Ngowi. Sasa hivi mashabiki mko mkilalamika kwamba ambaye anafanya kazi ya jezi kwa sasa kwamba hatoi vizuri. Neno kwa viongozi wa Yanga wafanye nini?
Watu tathmini kwa kweli. Kwanza wazunguke madukani kuangalia jezi zinazotoka zinauzika au inakuwaje. Watapata jibu wenyewe. Sisi tunapenda uzi mkali, tunapenda jezi kali, tuvae tutoke mtaani. Mtoa jezi bwana unaanza kugawa.
Ndio maana leo nakuona mwananchi umeamua kuvaa jezi ya Ufaransa.
Kabisa ndugu yangu. Sasa unafanyaje sasa? Jezi hainunuliki. Jezi mtu unapewa zawadi dukani.
Hii dharau bwana.
Acha masiala bwana.
Yanga klabu kubwa, jezi moja upewe tatu.
Waambie bwana. Utafanya nini bwana? Mtu ananunua jezi unapewa mbili. Sasa kuna jezi kweli hapo?
Umemind sana mwananchi.
Sio kweli, sio nyama wala nini. Ondoka bwana.
Pole sana bwana. Unanifukuza kabisa bwana.
Sio nyama. Nenda bwana.